Baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza kufunguliwa kwa vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa mara ya kwanza, lakini tu vifuate sheria. Sasa GIGY Money ambaye yeye ni msanii wa Bongo Flava, yeye pia amejitokeza na kuweka wazi matamanio yake ya yeye pia kusamehewa na kufunguliwa, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa amefungiwa kuto kujihusisha na shughuli zozote za kisanaa kwa muda wa miezi 6. Sasa Gigi anaomba msamaha bana, na anakiri kwamba amekosea na anakiri kwamba amejirekebisha kabisa kabisa. Hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official. Lakini pia hapa niko na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technology kwa ajili ya kukusogezea zile stories zote zinazo trend kwa upande wa burudani. Karibu sana, niko kwa ajili ya kukuletea zile zote ambazo unastahili kuzipata. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan leo Jumatatu ya April 6 mwaka 2021 alikuwa anawaapisha makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wa wizara mbalimbali na wakuu wa taasisi mbalimbali. Na katika moja ya mambo ambayo aliyazungumza leo kwenye hotuba yake ni kuagiza kufunguliwa kwa vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa, lakini tu wafuate sheria. Sasa baada ya agizo hilo hapo la Mheshimiwa Rais, msanii wa Bongo Flava GIGY Money yeye pia aliposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, akaweka kwanza emoji anashukuru, alafu akaandika sijui na mimi nitafunguliwa, akaweka emoji pia anashukuru. Hii ni wazi kuwa yeye pia anatamani kurudi kwenye muziki wake. Ni muda sasa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, ni muda umepita, japo adhabu yake ilikuwa ni miezi 6, lakini bado hatujafika miezi 6, lakini yeye anaonyesha wazi kwamba anajutia kile alichokuwa amekifanya, lakini pia amemisi sana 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 kuwapa ladha mashabiki zake. Ilikuwa ni Januari 5 mwaka huu 2021 ambapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilitangaza kumfungia miezi 6 Gift Stanford. Huyu ni msanii, jina lake la kitambulisho hilo, lakini jina lake wengi wanamfahamu kama GIGY Money, na lilimfungia kuto kujihusisha na kazi za sanaa ndani na nje ya Tanzania. Sasa BASATA ilisema kuwa ilifikia hatua hiyo baada ya GIGY Money kufanya kosa katika tamasha la Tumewasha Tour ambalo lilifanyika jijini Dodoma. Ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na katika taarifa hiyo BASATA walisema kwamba vazi ambalo alikuwa amelivaa GIGY Money kwenye onyesho hilo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya mwili. Walibainisha kuwa kitendo hicho kilidhalilisha utu wa msanii huyo na kubugudhi hadhila ya wapenda sanaa ambao walijitokeza pale, lakini pia wapenda sanaa wa ndani na nje ya Tanzania. Hivyo GIGY Money alipewa adhabu hiyo ya kutokujihusisha na shughuli zozote za kisanaa kwa muda wa miezi 6. Lakini sio GIGY Money peke yake, hata pia Wasafi wao pia walifungiwa kwa muda wa miezi 6, lakini wao haikuwa BASATA. Wao pia walifungiwa na mamlaka husika ambao ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Wao waliwafungia, lakini pia BASATA walimfungia GIGY Money. Hizi ni mamlaka tofauti, kwa hivyo usije ukasema mbona Wasafi walifunguliwa. No, mamlaka ni tofauti na adhabu wao, kila mtu aliangalia kwa sheria yake na akatoa adhabu. So GIGY Money yeye anajutia, na kama utakumbuka hata kwenye msiba wa hayati Daktari John Pombe Magufuli aliweka wazi kwamba baba, natamani kukuaga, lakini ndio hivyo, niko kwenye kuitumikia adhabu yangu, lakini tunaendelea kupata matangazo ya moja kwa moja kwenye TV ya taifa. So GIGY Money ndio huyo hapo, anajutia maamuzi yake ambayo alikuwa ameyachukua. Labda vazi aliliona kawaida, lakini ndio hivyo lilimletea shida. Hiyo ilikuwa ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, hii ni Rick Media. Make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia unatucheck Instagram kama Rick Media TZ, Facebook pamoja na Twitter pia kama Rick Media TZ, lakini YouTube tunafahamika kama Rick Media. Make sure una subscribe, usisahau kabisa kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. Mungu anakupenda sana, uwe na wakati mzuri and God bless you always.